Naam.
Allah hifadhi Sheikh. Mimi naomba kuuliza juu ya malezi ya watoto tulivyoelekezwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto aelekezwe swala akiwa na miaka 7, lakini unaweza kumwadhibu akifikisha miaka 10. Muda huu kulingana na dunia ilivyo, watoto wanaangalia masinema, wanafundishwa huko mashuleni. Uelewa wa mtoto wa miaka 4 ni mkubwa sana ukilinganisha mambo fulani ambayo wanaweza akawa nakueleza.
Naam.
Lakini tumeelekezwa kuwafarakanisha katika vitanda pia wanapofika miaka 10. Swali langu linakuja kwamba kwanza imeelekezwa ni swala kwa maana ya swala peke yake ama na maisha mengine tofauti na swala? Kwa maana mtoto anaweza ukamwagiza kitu fulani katika kumwelekeza, ana miaka 6 akachelewa kufanya ama akafanya tofauti, ukamchapa, unakuwa umeenda tofauti na maelekezo ya Rasulullah, ama ukafarakanisha watoto hawa kabla hawajafika miaka 10, kwa sababu uelewa alionao ndani ya miaka 5 ukitizama wewe kama mzazi mpaka aje kufika miaka 10, yawezekana kuna mambo mabaya unayasubiria. Ukimhamisha mwanzo ni umeenda tofauti na mafundisho ama ikoje?
Alhamdulillah. Ndugu zangu, kwanza watoto kuja kusali sala msikitini miaka 7 mnamamrisha. Lakini chini miaka 7 sheria haijakataza kuja kusali. Hajakataza. Maana kuna hadithi, kumbukeni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka kusalisha watu, atakusoma sura ndefu, nasikia upande wa kina mama mtoto analia. Huyu yuko chini miaka 7 huyu anasoma sura fupi, anajua mtoto analia. Abdullah bin Abbas anasema kwa sisi hatujui sala imeisha katika zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tunasikia dhikri tunanyua sote. Na Ibn Abbas alikuwa anasali nyuma, miaka 7 hajafika. Na kuja msikiti kusali kumfundisha yeye miaka 4 5 sala mfundisha, hamna shida. Miaka 7 takia tayari anaweza kushika kitu. Hata Japani naangalia juzi, anasema watoto wao hawaendi shule isipokuwa miaka 7 tu wanaanza, yani nasari wanaanza miaka 7. Wengine wanacheza, wanafundisha sunini, lakini shule kwenda kusoma kama mtoto acha miaka 7 acheze, apate raha zake, apate fursa ya kucheza. Sasa mtoto kama miaka 4 5 unamfundisha, na watoto si hivi simu ina maharibu. Nataka mtoto wake ujue simu wanaangalia nini. Na hiyo katoli nyingine siku hizi ya Kiislamu uzanguni, namfundisha Waislamu nini, lazima umpe badala. Lakini miaka 7 maana yake tayari yeye anaweza kushika kitu. Miaka 10 unamchapa. Sasa hii kwa ajili sala, lakini kama yeye yuko chini miaka 7 amekosa kitu, umemchapa au nini, mbokali, sheria haijakataza. Lakini Mtume anakusudi sallam, yeye anaweza kubeba masuhulia ya dini miaka 7. Lakini chini ya hapa anaweza kuja kusali, kumfundisha haina shida. Kumchapa mambo ya dunia sawa, mfahamishe huyu usifanye huyu. Mtume sallam alikuwa anamfundisha Abdullah bin Abbas, ya ghulam samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, sema bismillah. Alikuwa yeye anachukua chakula hapa katika sahani, kula mbele yako na sema bismillah, na kula kwa Mtume anafundisha. Na Ibn Abbas wakati Mtume kafa yeye ana miaka 14, na hii ilikuwa chini ya miaka 7. Naam. Hakuna shida kuweka mbali wakati hakuna shida, hajakataza. Kuja khalifu amri Mtume sallam, lakini miaka 10 Mtume anakusudia mtoto tayari anakaribia kubalagha. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.